Be honest with you, never been to the church. This is my first time, but I had to escort my girl, and we agreed on Friday. Are you coming with me on Friday, Masjid?
Yeah, sure. Right.
So it's a deal, you know?
All kind of prayers so we make it. No problem.
As long as we believe in one God, you know, like.
Mm-hmm.
So I'm taking her to the church today on Friday. She'll come with me to the masjid. Amen, inshallah.
Amen.
Hallelujah.
Mapenzi yanazidi kumvuruga msanii Harmonize, na hiyo imekuja mara baada ya msanii huyo kwa mara ya kwanza ameingia kanisani kwa sababu ya mpenzi wake aitwaye Poshy Queen. Yaani Poshy Queen Jumapili ya leo alikuwa anaenda kwenye ibada kanisani, kwa hiyo akamconvince na Harmonize pia waweze kwenda wote kanisani. Kwa hiyo Harmonize alimsindikiza bibi wake mpaka ndani ya kanisa, kitu ambacho kimezua gumzo kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wamekosoa hilo tukio vikali kwa sababu Harmonize ni Muislamu. Kwa hiyo kitendo cha kuingia kanisani, Waislamu wengi wamechukizwa na iko kitendo. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Harmonize amewashangaza watu wengi Jumapili ya leo mara baada ya kuposti videos kupitia Insta story yake zikimuonesha akiwa yuko na mpenzi wake aitwaye Poshy Queen pamoja wanaenda kanisani. Video ya kwanza ilionyeshwa wakiwa nyumbani wanajiandaa kwenda kanisani. Video ya pili aliiposti ikiwaonesha wapo kwenye gari wanaelekea kanisani, na video ya tatu waliposti ikiwaonesha wapo ndani ya kanisa na ibada ikiwa inaendelea, kitu ambacho kuna baadhi ya watu walimpongeza kwa kufanya maamuzi hayo magumu ya kwenda kanisani aliyakuwa yeye ni Muislamu. Lakini pia baadhi ya watu wengine ambao asilimia kubwa ni Waislamu wamekosoa vikali kitendo cha Harmonize kwenda kanisani wakati yeye ni mtoto wa Kiislamu, kitu ambacho kimesababisha gumzo kubwa kinomanoma. Sasa kwenye hiyo video ya Harmonize ikimuonesha akiwa na mpenzi wake wanakwenda kanisani, Harmonize alisema kwamba anaenda kanisani kwa sababu ya mpenzi wake aitwaye Poshy Queen, kwa sababu mwanamke huyo ni Mkristo. Lakini pia Harmonize akasema kwamba pia yeye atampeleka msikitini mwanamke huyo siku ya Ijumaa. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kila mmoja anafata principles za mwenzake kile ambacho anakitaka. Na hatimaye wakaja kuposti video ya pili ikimuonesha Harmonize akiwa ndani ya kanisa anasikiliza ibada, alafu akaandika ujumbe unaosema kwamba hatimaye mwanamke huyo amefanikisha kumuingiza ndani ya kanisa aliyakuwa yeye ni mtoto wa Kiislamu. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika. Kwa hiyo comments zimekuwa ni nyingi kinoma noma, wengine wakikosoa, lakini wengine wakimpongeza kwa kitendo ambacho amekifanya. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na ili tukio ambalo Harmonize amelifanya, tukio la kishujaa kinoma noma, na wala hajaangalia nani atasema nini, yeye amefanya tu, lakini sababu kubwa ni mapenzi yaliyosababisha yoyote yaweze kutokea, kwa sababu mpenzi wake Poshy Queen ni Mkristo na leo ni siku ya Jumapili na mwanamke huyo alikuwa anaenda kwenye ibada kanisani. Harmonize akaamua na yeye aweze kuunga tela kwenda kanisani na ameingia mpaka ndani kabisa, kama video ambazo unaona hapo kwenye screen yako. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.